Naam, unatazama taarifa za KTN leo, karibu tena. Na kwenye kisa cha kusikitisha, wanawake watatu kutoka eneo la Kipkelion Magharibi, kaunti ya Kericho, wamelazwa wakiwa na maumivu katika hospitali ya Fort Ternan baada ya kudaiwa kulazimishwa kukeketwa na waume zao. Wakihutubu wakati wa sherehe za Jamhuri, kamishna wa kaunti ya Kericho Gilbert Kitiyo na gavana Eric Mutai wamekemea vikali tukio hilo, wakitaka polisi kushirikiana na machifu kuwanasa wanaoendeleza mila hiyo iliyopitwa na wakati. Msimamizi wa hospitali ya Fort Ternan Alfred Chesire alithibitisha tukio hilo.
We found out in the two of the females that there was anterior tip mutilation on the part of the genitalia with fresh wounds, tenderness, swelling, and bleeding. And in one of the victims, we noted that there was left anterior wound excision on the part of the genitalia measuring 0.5 centimeters.
Kuna vitu ambazo zilikuwa na version zamani, lakini saa hii imeisha version. Mojawapo ni mambo ya kukeketa wasichana, kutairisha wasichana. Mimi nataka niwaulize, kuna mtu amewahi kutafuta kazi na akapeana certificate ya kutairishwa na akapata kazi? Mmewahi kuona advertisement mahali kwamba hii kazi ni ya wale wametahiriwa? Mheshimiwa Governor, nikiona hii kitu si kawaida, ni kama kuna cult nyuma hapo.
Tuko na wamama kama tatu wako hospitali because they were undergoing female genital mutilation. Nataka niseme kama governor ya Kericho, tutashirikiana na commissioner na chiefs na police, and anybody found engaging in FGM shall face the full wrath of the law. This is something which is unconstitutional. It is unacceptable that in 21st century we are still circumcising, and to make it worse, these are not small girls being circumcised. These are women living in the